Mara ya kwanza nilivyosikia kuhusu huduma za uzazi wa mpango nilikuwa na hofu, kwa sababu watu huko mtaani wanasema kuna madhara katika huduma za uzazi wa mpango, unaweza ukachoma sindano ukaingia hedhi mfululizo na vitu vingine vingi tu. Lakini baada ya kupata elimu kuhusu huduma za uzazi wa mpango sikuwa na hofu tena. Na mipango yangu mimi baada ya kupata nje ya uzazi wa mpango, najua mambo yangu yatakuwa sawa, nitafanya kazi zangu vizuri, nitamlea mtoto wangu vizuri mpaka muda ambao mimi nitaamua sasa hapa naweza nikapata mtoto mwingine. Taarifa za huduma za uzazi wa mpango nilikuwa nazisikia, japo sikuzifuatilia kwa sababu niliona kama hazinihusu. Yaani ninaona kuna umuhimu kwa vijana hata kabla hawajafikia umri wa kupata watoto wapate elimu ya kutumia huduma za uzazi wa mpango ili waelewe, hata kama wakiwa wanafikia hatua ya kutumia wawe wanajua na wawe na elimu kuhusu huduma ya uzazi wa mpango. Kabla ya kuja hapa na kutumia njia hii ya uzazi wa mpango, nilikuwa natumia njia ya uzazi wa mpango ambao ni kalenda, ndio njia nilikuwa naitumia. Lakini sasa mpaka nimefikia hatua kuja kutumia njia nyingine ya uzazi wa mpango, ni kwamba njia ile nyingine imenishinda. Nimeona kama sitoenda nayo sawa kwa sababu ya mambo mengi, ubize mwingi. Huduma ya uzazi wa mpango isingekuwepo, mimi nafikiri mimba zisizotarajiwa zingekuwa ni nyingi na malezi ya watoto yangekuwa ni duni. Maanake ni kwamba wanapata watoto katika kipindi ambacho hawakutarajia. Kwa hiyo unakuta mambo yao hayaendi, mambo ya kiuchumi na mambo mengine kama hayo.